Welcome.
Yeah, this blue sky off air. Sikiliza hii ngoma hapo.
Nishike mkono sioni, mimi nisijeteleza baby, wengine mimi siwaoni. Nishike mkono sioni, mimi nisijeteleza baby, umenifunga mboni. Mapenzi movie nimekolea na trailer, sijiuguzi mimi umenifunga jela. Mapenzi movie nimekolea na trailer, sijiuguzi mimi umenifunga.
Yo, yo, King Sure, Mr. SMC, the Swag Control himself. Kuna watu sasa hivi wanasema kwamba mziki wa kuimba ndio umekuwa mtamu kuliko wanaliwa hip hop.
Ngoma yako inaitwaje? Sababu tuko kwenye off air na tuna sekunde chache za promo.
Okay. Okay.
Twende.
This is your boy King Sure, Mr. SMC, the Swag Control himself. Goma langu linaitwa Nishike, nimemshirikisha Bella 9. Bonge la ngoma. So kama una mapenzi nini unapenda penda, hebu sikilizia huko.
Yes, yo ni off air. Siku nyingine tena nakupa madini tukielekea sehemu ya tukio. Alafu baada ya hapo tunakuwa tunakausha. Leo nataka nikupe theory kuhusiana na hii ramani ya dunia. Just check on this ramani ya dunia. Unajua zamani wanasema kwamba dunia ilikuwa ni moja, ilikuwa ni sehemu moja na ikaja ikapasuka, maji yakaingia katikati na ndio tukapata haya mabara. Na moja ya mfano ambao wanausema ni hiki hapa unachokiona. Angalia hii pembe A ya Amerika hapa. Hapa ndo akina Ronaldo alipo, akina Ronaldo de Lima, akina Ronaldinho, akina Messi. Hii ni Amerika ya Kusini. Na wanasema kwamba hii pembe ukiangalia vizuri ilivyojichora ni kama exactly ukiisogeza mpaka hapa Afrika hapa inaweza ikaingia vizuri na kufiti. Sasa hii ni theory mojawapo wanasema kwamba kwa nini dunia ilikuwa ni sehemu moja. Kwa kutumia ramani hii watu wameweza kwenda sehemu mbalimbali za dunia na wengi hatujawahi kupotea. Kifupi, tumekubaliana kwa 100% kwamba huu ndio muonekano wa dunia tuliopo. So wanasema ukiangalia hapo Afrika ilivyopinda na ina pembe zinazoendana sawa sawa kufiti pamoja endapo utaisogeza Amerika Kusini. Na hii ni theory wanayoitumia kusema ni kweli kwamba dunia zamani ilikuwa sehemu moja ya ardhi kabla ya maji kuingia katikati. Cha ajabu na cha kujiuliza ni je, imekuwaje maji yakatenganisha sehemu hiyo ya ardhi kwa sehemu kubwa na pana kiasi hicho na bado pembe zake zikabaki vile vile? Is it possible? Au blaza aliyechora alishakula vitu vyake hapo akaona awanishe pembe? Kuna wauni pia wanauliza aliyechora hii ramani ya dunia alikuwa amekaa wapi? Unahisi maji alifanya upasuaji huu wa dunia na yakaacha hizi pembe? Au hii theory ya dunia ilikuwa sehemu moja ya ardhi is just a... Labda turidhike na tuseme tu kwamba ya Mungu mengi au? Lakini tukija huku juu nikupe story kidogo kuhusu hapa juu. Bahari imeingia katikati kama unavyoona, na hii sehemu iliyopasuka hii ndio inaitenga Afrika na bara la Asia na Mashariki ya Kati. Huu mpasuo wa kwanza uliofanywa na haya maji ndio unaitwa Bahari ya Shamu. Sasa achana na huu mpasuo, kuna huu mpasuo wa pili hapa. Unaona ulivyopinda hapa? Yes. Kwenye episode ya Off Air ijayo nitakupa story ya huu mpasuo ambao ndio unaoleta ugomvi unaosikia kati ya Iran na Marekani. Na endapo shida ikitokea hapa kwa miezi kadhaa tu, hata wewe ambaye upo Tandale, Dar es Salaam au popote kwenye nchi ya dunia ya tatu utaipata fresh yake, kwa sababu bei ya mafuta itapanda, gharama za maisha zitapanda, na trust me, this is not good. Lakini bado kuna matumaini madogo. Kwa sasa hivi acha tuingie off air kwa sababu nimeshakaribia ile eneo, alafu nimefika hapa nimekutana na hili tukio.
Nisile au nisifanye nisilale.
Hauwezi kuwa unanenepa namna hiyo. Hata mastaili yenyewe ya performance utashindwa.
Hiki kitumbo kinakaaga nyuma hivi.
Performance gani Mwasiti anasema?
Watu wa namna hii performance hawawezi, wametanzania ya kifo cha mende tu mpaka mwisho. Fanya performance brother. Fanya performance brother. Performance kweli. Tumbo liko huku.
Kinakuja huku.
Mimi mambo nimelala hivi, wewe umekuja na tumbo lako juu kama nini? Ufanye chochote.
Hebu unanichukuliaje mimi wewe?
Performance brother.
Wewe unaongea na performance yako, wewe mimi nakuua wewe.
Hawa ndo wanapiga kifo cha mende hawa.
Wewe nakuua.
Kaka tu.
Staili zote unazotaka.
Kaka pale chini. Akimaliza kimoja macho amemtoka jasho hilo.
Oa, jamani, hiki kimwili pia chanitishia hiki jamani.
Huyu kwa namna hii. Yeah. Sasa ndo sasa hivi viwili vile performance.
I'm dying, ingieni studio, ingieni studio.
Unapiga kifo cha mende tu.
Mwasiti ingia studio sitaki tena. Mwasiti ingia studio mbaya sana.
Nikampigia simu mama yake, nikamwambia shikamoo mama, marhaba, niambia Mwasiti. Poa. Nikamwambia da, leo nimeamka nimemkumbuka sana Zila.
Zila.
Akaniambia, mama una mdomo mzuri. Ndio niko pale naisafisha nyumba yake.
Yaani umemkumbuka Zila wakati mamake yuko makaburini?
Yani nilikuwa namkumbuka, yani nimeamka kuna ile feeling ya kumisi mtu sana, unanielewa?
Eh. Ah, ah.
Ndio nilikuwa nayo siku hiyo. Nafikiri niliposti sijui kitu Insta pia.
Ah.
Yaani nafikiri niliposti nisema nimekukumbuka sana leo si nini nini mshikaji wangu. Nikampigia simu mama yake. Ndio mama yake kaniambia niko makaburini nasafisha.
Nasafisha.
Ah, bonge la story. Zile lazima tuwape wananchi.
Ah, sitaki kuiongelea hiyo.
Ah ah. Kwa nini?
Wasije wakakwambia mchawi bure. Wabongo wanajua kutwist mambo nyie.